Lengo la ujumbe uendelee kuishi siku na kila siku. Yeah.
Mimi ningetamani kidogo bana, kuna verse kadhaa uniimbie. Chagua nyimbo yako pendwa kwenye chapter 2 ya Sound of Africa unichazie.
G nachizika na penzi lako, nicharaze kama mtoto, peku peku kama mpoto, na safa kwa ajili yako, mama watoto wangu wa ndoto, cheki mapigo ya moyo yanadunda tititi, ukiniacha mazishi, nyumba magari ya kwao, ya kwetu TVS, pamba nyepesi na sifanani nao, pweza wabichi, J busti zangisi, J usiniache baby, usiniache JJ, usiniache mimi, usiniache wewe, usiniache baby, usiniache JJ, usiniache mimi, usiniache nakupende hapo. Chumba sebure kanipa bure, si baba iki nacho toto nundure nalifomore. Cheki navopiga nalo picha, cheki navotamba nalo isa, kama simba nyikani na vimba, wakina Kasongo na chinja. J cheki navopiga nalo picha, cheki navotamba nalo isa, kama simba nyikani na vimba, wakina Kasongo na chinja. J usiniache baby, usiniache JJ, usiniache mimi, usini we. Eti nakupende hapo, chumba sebure kanipa bure, si baba iki nacho toto nundure nalifomore. Cheki navopiga nalo picha, cheki navotamba nalo isa, kama simba nyikani na vimba, wakina Kasongo na chinja. Cheki navopiga nalo picha, cheki navotamba nalo isa, kama simba nyikani na vimba, wakina Kasongo na chinja. We chebe.
Noma. Oya. Kwa kumbe hii ndo maana halisi ya mziki hisia.
Mziki mzuri, mziki msafi. Yeah.
Hii inafanya wasanii wakuogope. Siri ni nini behind, yani kwamba punch uliokuwa nao ni tofauti au ndo unauza hisia kwenye muziki?
Tuseme Mungu tu mwenyewe, unajua Mungu akitaka kukupa hawezi kuandikia barua. Yeah. Kwa hiyo tunaamini Mungu au karama zake Mwenyezi Mungu mwenyewe alizonipa. Siwezi kusema mimi sana au vipi. Yeah.
Mnyama sana. Eh bana, Jay Combat kwa heshima 14 namba ndo namba zake anazotamba nazo Mnyamwezi, na ana cloud yake ambayo wengine waguse, anaambia kaeni mbali mstambe pande zetu kwa sababu pande zetu hamwezi mkagusa. Yani tukimaliza malizia, kwa sababu mimi nimependa by the way, una energy ya kutosha, yani wewe energy yako haihitaji mtu mpaka aseme hebu fanya, yani wewe mwenyewe ukishaongea tumemaliza. Vipi huu mchakato wa singeli kwenda duniani, unadhani hii miziki mipya inayoingia sasa hivi kama kina Marioo anaimba hizi up tempo hizi, kina JML tunaona kina Kidedea kina Nanana wametoa, haziwezi karibu misingi ya singeli inavyopaswa kuwa, au nao wameshindwa kuingia kwenye muziki wa singeli?
Singeli kwenda duniani kwanza ni lazima isogee kutokana wapo kwanza duniani wanaipigania singeli kama DJ number 1 Travela. Ya, ukiangalia tour zake anapiga Uswizi, si Brazil, si wapi. Kwa saluti sana kwanza mwenetu kwenda kutupeperushia kwa sisi hapa wasanii wa singeli, kaenda kutuheshimisha nchi nyingine huko. Na sisi tupo nyuma kwenye kuupigania mziki, na pia tunawapa hongera mablaza ambao nao wapo bega kwa bega na sisi kwenye kufikisha mziki sehemu fulani. Tunaamini sasa hivi mziki wa singeli ushafika kuna kiwango kimefika sasa hivi. Kuna wazungu kaka wanaimba singeli, ya wanarekodi town kuda, wanarekodi wanafanya mziki. Kwa hiyo nao pia ni ishara nzuri mziki kusogea. Wanaofanya miziki mingine kama waseme wanao mambo ya mapiano si nini, hawezi kuja kuvunja soko la mziki wa singeli kutokusogea mbele, kwa sababu mziki wa singeli ndo mziki wenye vibe Ndo mziki kwa sasa hivi useme ambao unaweza kuvuta kila aina rika la watu, si unajua ya kwa utaendelea kwa international. Kwa kikubwa ni kuombea na kuupigania, tuweke mziki wetu kwenye hali ya usafi ili tuendelee kudumu nao.
Lenyewe limeenda mzee baba, au si ndio? Eh bana, Unyamwezi umezingatiwa. 14 style tuko hapa kwa heshima zaidi, na umemsikiliza Jay Combat, mengi amezungumza humo ndani ya kizazi kabisa kuhusiana na tasnia ya muziki wa Singeli, pia ngoma ambazo amezitoa hivi karibuni. Tunajua amedrop album yake Sound of Africa, kama ulikuwa ufahamu inabidi ufahamu sasa hivi, na chapter 1 na chapter 2, na chapter 1 na ngoma 12, chapter 2 nayo na ngoma 12, jumla na ngoma 24. Umeshansoma. Kwa ni kizazi kabisa, tumetishana hivyo kizazi kabisa. Kwa make sure unakopo unaungana na mimi Mdachi wa Tano every Monday, every Saturday, every Friday, yani kila siku unapokuwa unaona hii sura ujue kwamba mazishi, ndio? Na hivi ndivyo tunavyozingatia kama navyo alivyosema Jay, na kuacha kwa heshima.